Sema nini?
Check ya bro, bro,
Sikiza bro.
Sikiza bro.
sikiza, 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 bro, sikiza, sikiza bro.
Usema nini umelala na Sally? Sasa hivi mke wangu nalala naye.
Bro, sikiza, sikiza.
Sasa mimi sasa tena
Sikiza bro,
Are you
unaona hata
sikiza.
okay?
ona hata haifai huyo mtu mwite saizi mkeo.
The thing is bro, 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 tafadhali. You are a cool person, please. Usifikie hapo. No, sikiza.
No, this person is
I think we should have Sally here.
whether we'll meet Rich or no, me what I'm now making it clear. That guy never rest in peace. Will never rest with my things. So I'm telling you, never be in peace with my things. I'm a Nigerian guy.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So mkiweza kuangalia hapa, I'm with a certain guy hapa. I think mliona in the first episode, kuna episode tulifanya na yeye mkamuona, though hakujitambulisha. Na hapa hivi mkiona kando yangu niko na Ramsey. So we are here to solve some issues. Na this guy mkikumbuka kwamba tuliweza kumpata kwa Sally. So this guy hapa atatuambia jina na ameweza kuniita hapa hivi akaniambia nikuje, na actually he was expecting nikuje na Shedi but haikumake because Shedi kuna chenye kimefanya hajafika, nitawaambia the reason. So ako hapa tujue kunaenda vipi. So guys, kindly remember to stay tuned hadi mwisho. Kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 60K subscribers, then straight to 100K subscribers. So guys, thank you so much for the support mlikuwa mkipeana na tunazidi kushukuru. Na episode yake Van tawaletea hapo in some few minutes coming. Nitawashow on how Van anaendelea, and thank you guys for the support mlikuwa mkipeana katika maombi na in everything. Niaje bro?
I'm good, brother. Yeah,
Ramsey, watu tumekuja na wewe but tunaweza salimiana fans huko mazee.
Mimi tu ambia hi.
Ongea kizungu pia leo bro.
Kizungu hapana. Hello.
We bro, how are you doing?
I'm doing good, of course. Yeah, I thank God for everything, for granting my life again to see another day.
Yeah, that's cool.
Yes.
So I think you were supposed to meet here with Shed, but Shed had some problems, so he didn't make to come. So actually he sent his brother Ramsey here to represent him. So I managed to come with Ramsey here so that we can talk some few things that you had called me so that we can talk. So I think we should use Swahili because some of our viewers don't understand Swahili, and Ramsey is saying that he is proposing that you use Swahili. So I think you've stayed in Kenya for, you told me you've been in Kenya for how long?
Now, 7 years now, bro.
7 years. Okay, 7 years. I think you know you can speak Swahili fluently and then you can understand it as well. Yeah, so ulikuwa umesema kwamba tukuje na Shidi, but Shidi ameweza kupata some few problems, so hakumake it, but nimekuja na Ramsey. So bro, what is your name?
Okay, my name is Obina Goodluck. Yeah, I'm a Nigerian guy. Yeah, my citizenship is in Nigeria, but now currently I have dual citizenship because I've stayed in Kenya now it's 7 years. Yeah, I'm a Kenyan also.
7 years.
Yeah, I can speak Swahili kinda, but I'm even surprised why, because I called you to come with the person I have a crush on him, but now you're coming with his brother.
Shed.
I'm surprised. I don't know what's going on.
Okay, I was supposed to come with Shed, but due to unavoidable circumstances, so I had to come with Ramsey. But actually, we can solve it. We can still solve it.
No, no.
Yeah, we can still solve it. So I prefer using Swahili because of my fans.
Yeah.
So kuna vitu za Shedi ziliweza kupotea. So unaweza ongea Kiswahili, si ndio?
Mi naweza ongea Kiswahili hapo, siwezi danganya, naongea Kiswahili vizuri sana.
Unaweza ongea Kiswahili, si ndio? Sawa sawa. So kuna vitu za Shedi ziliweza kupotea kwake. Na the girl that you are with ambaye ni Sally, nilikuambia kwamba alikuwa married to Shed na Shed was in USA. Sawa? So Shed alikuja na nilimfanyia a lot na nilikuambia kwamba jana ukinipigia simu ukiniambia kwamba we are supposed to meet here, niliku direct to a certain channel, nilikuambia kwamba uweze uangalie on how this thing started.
Yeah, you told me.
Na I think umewatch.
Yeah, I had to revisit there, of course.
Umewatch, ndio?
Ndio nimewatch huko.
Yeah, I think you saw what happened.
I saw and the way I saw it, niko confused sasa.
Yeah. Kwa confused sasa.
And that's why I want to know the truth. Yeah.
So Ramsey ako hapa atakwambia in everything na about the things that zilipatikana kwa nyumba. Ningetaka uniambie ukweli bro. Sisi ni wanaume tuko hapa, si ndio? Sisi ni wanaume tuko hapa. We are gentlemen, eh?
Kabisa.
Sawa.
Yeah.
So let's not like tupatane kwa barabara tuanze kushikana mashati.
Sawa? Juu ya mwanamke, like kuanza kupiga brother yako juu ya mwanamke on how it happened last time that Sally almost stabbed us the knife, eh?
Hamna shida.
Which was not a good situation. It was not a good thing, eh?
Yeah.
So kuna vitu ambazo zilipatikana kwa nyumba huko. Na Shadia alisema kwamba vitu ambavyo vilipotea kwake aliweza kuona vitu zao kadhaa. Na guys, I had to show some respect because this guy mimi sijaimuona mahali. That's why singependa like tukimbishe the camera into the room because hatungejua what is in the room. Tuanze kukimbisha kamera, tuanze kumulika vitu in which pia Ramsey hapa aliside na mimi hatukimbia huko, but the thing is I'm with this guy hapa and this guy from your looks bro, anakuangalia you're a good guy.
Yeah.
Sawa? And that's why ukaniita hapa hivi nikakuja na wewe. But I like sikuwa nataka nikuje na the guy that you have a grudge with. That's why I decided to come here alone and Ramsey. Sawa?
Yeah, bro.
Yeah, so we have to talk here as big people. Tujue like hizo vitu ziko kwa nyumba. Is it true ni wewe ni zako ama ni kwamba naenda alikuja nazo? So we have to know everything.
Mi kusema ukweli, mi nitaongea ukweli. Maanake naamini ukweli solve kila kitu. Baada ya huyu msichana mimi nilikutana naye vizuri sana. Basi alikuwa pia anaishi kwake, lakini pia mimi nilikuwa na kwangu. So akaniambia naweza move in na wewe. Unaona? Maanake pia alikuja na vitu zake na mimi sikujua vitu zake alikuwa ameziiba.
So okay, wacha nikukate kidogo.
Yeah.
Mlimeet na yeye lini?
Tulikutana naye muda mrefu tu.
Muda mrefu wa kiasi kipi?
Kabisa.
Like unasema like some months, some years. Unaweza tuambia tujue.
Sio miaka kaka, sio miaka, maanake tumejua na miezi 3 kuisha nyuma.
Miezi 3.
Yeah.
Ramsey. Eh?
Sali.
Eh?
3 kuisha nyuma.
Kweli ni Sali.
Eh?
Sali ni Sali kweli.
Sali tabaki huwa Sali.
Hai, huyo amefanya kupanua.
Eh?
Amepanua hii nchi. Na mbona hapati mimba? Jana jiuliza mbona Sali hashiki mimba?
We.
Mm?
Yeah, so nimekutana naye miezi 3 kuisha nyuma. Na aliniambia naweza, niliona kama ni msichana mzuri, maanake sikujua ana fake. Sikujua ana fake kusema ukweli. Hapo ndo nitasema sikujua ana fake, alinionyesha upendo, akanionyesha she's real. Sasa nikaona basi nilikuwa namtafuta mtu wa kumweka kwa nyumba, basi mimi nishampata. Unaelewa? So nikamwambia unaweza move in tuishi naye, maanake pia mimi nilikuwa na vitu zangu. Ndio maana nilikuwa nasema vitu zangu zile Shadia alikuwa anaonyesha, zingine zilikuwa vitu zangu na nina receipt za kununua hizo vitu, za kumiliki hizo vitu, yani mimi naamaanisha hivyo. So Sally alikuja na vitu zake na sikuelewa alizitoa wapi, maanake pia nilijua ni mwanamke anaweza jinunulia kivyake, unaelewa? So mimi nikamwacha, sikujua. Kidogo kidogo hivi naona vurugu. Shadia anasema naona watu wanabisha mlangoni. Oh, vitu vitu vitu, nikajua sasa vitu gani?
Mbona wacha nikuulize swali. Time tuliingia pale hivyo tukisema bro akisema vitu fulani hapo ni zake, ulianza ubishi ukasema eti hizi vitu zote ni zako. Mbona sasa ulikuwa unasema?
Sikusema zote. Wale kile kitu ambacho alikielekeza mkono kwake kupoint, kile kitu kilikuwa changu. Na kile kitu mimi nakimiliki. Unaelewa?
Na mbona zenye Sali pia alichukua zilikuwa tu same hizo vitu tu same same tu.
Sasa ndio nashangaa.
Eh. Na alizipeleka wapi?
Ndio nashangaa.
Ama mliuza mkakula pesa?
Sasa mi bro, mi nakaa kuuza kitu ya mtu kula pesa. Mi na pesa zangu mimi.
Sasa basi ukweli yenye uko tu hapa ni hizo vitu zilienda wapi? Maana umeshakiri kuwa alikuja nazo.
Simuelewi, maanake mimi saa zingine sikangi kwa nyumba sana. Waelewa? Sikangi kwa nyumba sana mimi. I don't sit in the house at all at every time and then. So sometimes I go out to look for at least to put a bread on the table. Yeah, sure. I'm a human being, I'm a male, mimi ni kijana nafaa nitafute.
Yeah.
Waelewa? Na kazi yangu nile, okay, nile kazi sifanyangi kila siku, lakini kuna wakati mimi sikuangi kwa nyumba siku mzima. Unaona? Maybe alizichukulia hapo na mimi si ule mtu kinaangalianga kila wakati, oh, nyumba inapangwaje, basi ni kazi ya wasichana, ni kazi ya mwanamke kwa nyumba. Mbona basi kama kitu kimekosekana ataniambia, babe, kuna kitu mimi kimekosekana, kimeendaje? Ndio sasa tuanze kutafuta. Maanake mimi sina ile wakati ya kutafuta tafuta na vitu kwa nyumba. Na kile kitu ambacho Shadia alikipoint ni changu na kimiliki, alafu na receipt ya kile kitu. Waelewa?
Okay.
Yeah.
Na ambao in the room, Shadia aliingia kwa room, aliona vitu vyake huko. Na hiyo unaweza sema vipi about that?
About kwa room, siwezi danganya, mimi nitasema ukweli. Yeah, kuna vitu kadhaa huko zenye sio zangu. Sasa sielewi ni nini, lakini mimi kuna vitu zingine nilikuwa namiliki pia kwa room yangu.
Unaelewa? Maanake siwezi miliki vitu kwenye library alafu nikose kumiliki vitu kwa. So kuna vitu zingine mimi nilikuwa namiliki kwa room yangu. Sasa kuna zingine, kama kuna zingine zilipotea, basi Sally ndiye anajua penye zilikuwa. Alafu vile nimesema awali, ile kazi ya kuangalia vitu za nyumba ni kazi ya mwanamke, si ya mtu mzima kama mimi kijana.
Sasa nikuulize swali.
Haya, niulize.
Kati yako na Shadi nani ana makosa?
Mimi siwezi elewa, mimi sioni kama hata Shadi ana makosa. Maanake sasa nimekuja kuelewa hii kitu. Mtu ana makosa ni Sally.
Na kati yako na Shadi nani alichukulia mwingine bibi?
Aya, siwezi elewa, maanake msichana angeniambia alikuwa na mtu, basi ningekiri, nimwambia basi mimi sitaki vurugu.
Wewe unajua kuwa venye ulipitia, so unajua kuwa nilipia mimi nilitembea na Sally.
Wasema nini wewe?
Ona, mimi
Cheki bro,
Tembea na Sally pia wewe?
nakueleza, sikiza.
anakueleza bro, anataka kueleza.
Mimi nakueleza.
Sawa?
Wasema nini?
Wacha nikwambie, you are big people. Sawa? Hatujakuja hapa tupigane. Anajaribu tu kuelezea on what happened.
So she's coming to, okay, he's coming to be inquisitive to me.
Hadi ushaniita she. Yaani kama mwanamke tena mbele yako.
So, bro, what's happening?
Kama unaniona kama mimi ni Sally mbele yako.
Ah, wewe chizi wewe brother.
What's happening, eh?
Nini unaanza hii?
Au usinitusi.
Sikiza bro.
Wewe unajua vurugu, yani uache, achana vurugu. Mimi nataka nikueleze yani upate hii kitu vizuri.
Yeah, like anataka kuelewa everything.
Unaelewa?
The lady that you have when you are done like it's wewe, it's better si ni wanaume tuko hapa.
So
Sawa? Tuambiane everything. Sawa?
Sawa basi mimi nasikiza.
Yeah, mweleze everything.
Sally aliolewa na bro wangu. Unaona? Alikuwa ameolewa na bro wangu. Wakabahatika kupata mtoto ambapo hata mtoto hatujui kama ni ukweli ni wa bro ama si wa bro. Maana Sally unaona venye yako yani anapeana kupeana, unaona? So bro akafanya kwenda kazi nje. Akaacha Sally, akamchukulia nyumba hapa Nairobi, tukawa naishi pale. So mimi kama ndugu wa bro, so pale kwa nyumba singekosa kwenda, unaona? So Sally alikuwa ananipigia simu sana, ananiambia njoo ukanifixie kitu fulani. Mimi naenda, nikifika pale mwanamke anaanza kuniseduce, unaona? So mimi kama mimi singekataa.
Wewe bro, una hakika kile kitu unasema haya? Una hakika?
Sasa mimi nakueleza. So ikatokea hivyo, by then nimeishi kulala na Sally.
Sema nini? Sema
Sikiza
Check ya bro,
nini?
bro, sikiza bro.
bro, skiza, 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 bro, skiza, skiza bro.
Usema nini umelala na Sally? Sasa hivi mke wangu unalala naye.
Bro, skiza, skiza.
Sasa mimi sasa tena
Skiza bro,
Are you
unaona hata
skiza.
okay?
ona hata haifai huyo mtu mwite saizi mkeo.
The thing is bro, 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 tafadhali. You are a cool person, please. Usifikie hapo. No, skiza, skiza bro, bro,
No, this person is
Sasa unataka kupigana sasa.
skiza.
Mimi nakueleza.
Anataka kuambia the reality, bro.
no, you see,
Kwanza
He's trying to say the
brother,
kitu ya kwanza mwanaume
reality.
this is something
Yeah?
ona sawa, kama unataka
different.
He's
basi, kama
How can
saying the reality, bro.
unataka kupigana,
I don't
Bro,
kama unataka
understand now. How can
just chill, bro.
ongoja, kama unataka
you sleep with her?
Just chill.
vita sikiza, kama unataka vita tupa chini basi mwanaume, basi vita ni mkono.
Ah ah.
No, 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 no. Sitaki vita.
Mimi nakueleza ushaanza sijui una
Sitaki vita.
Mbona unaona unaweza nipiga wewe?
mapepe. Wewe una mapepe bro.
Cheki, cheki bro, bro, nisikize.
Sikiza nikueleze.
Mimi na mapepo mimi.
This guy, sikiza.
Una mapepe.
No, bro, si
Mimi.
Wewe.
mapepe. Sawa. Mapepe is a Swahili man. No meaning like you are like unaona, cheki, cheki bro,
Unajua utaniambia hivyo utaniambia
Ah, cheki. Ah, sikiza bro.
sikiza, sikiza.
utanieleza hivyo bana.
Sikizeni, sikiza. Sikiza bro, wacha nikwambie kitu moja. This guy si mtu. Sawa. This guy anasema kweli, sawa. Si
Mimi nakueleza unaanza
I don't understand
nakwambia tu the reality.
kujifanya wewe unajua.
now, man.
Sawa. So, iko hivi.
Unaanza kujifanya wewe unajua kizungu si.
Wacha nikwambie one thing. Check bro.
That weekend, man.
Wacha nikwambie bro. Vile nakuangalia hivi, you are a good person. Sawa? You are innocent. Sawa?
It's pain now, it's pain now.
Yeah, I know.
After you spend some things to a girl, then she end up just
Yeah, actually, yeah, inakupain. And there's other things nilikuwa nataka kuambia. Na wewe nikakwambia wewe ni mwanaume, acha tukuita hapa. Nikwambia everything and you said with the cameras there's no problem having the cameras and recording everything. Si ndio? So I'm here to tell you everything and Ramsey is here to tell you everything. This lady that you are with,
Sasa sikiza nikwambie. Mimi hata kando mimi kulala na Sally. Eh? Sally akakuja akapata mimba kwangu.
Nasikia.
Bado hapo hivyo akatembea na daktari ili daktari amtoe ujauzito. Unanipata vizuri? Kutoka hapo hivyo mwenye unasikia anaitwa Rich, mwenye alikuwa anajaribu sijui kugeuza stories, sijui anakuambia nini nini. Bado yeye na Rich wana date na yao ndio wametumika kuiba vitu za bro wangu. Unanipata vizuri?
Bro, Salim amekuambia kwamba ana mtoto? Amekwambia kuna mtoto? Hajakwambia. Eh?
hajanieleza hiyo case.
Hajakueleza. Sally ako na mtoto na Shedi anasema kwamba huyo mtoto ni wake. But Sally anakataa, anasema so there is guy tulikuonyesha alikuwa anaitwa Richie.
I'm now tired of this thing, man. I don't understand though.
Okay.
What's going on here?
I'm trying to explain to you, bro.
Sally slept with him, and your brother to Shadi. What's going on? Make me understand more.
Okay, bro. Bro, bro.
Mimi sijui kizungu bro.
Bro, bro, bro.
Eh?
See now I don't understand this world.
So iko hivi bro, najaribu kuelezea. Unaona?
Sasa unataka nieleze kwa kizungu ndio uelewe.
This guy,
Mimi siwezi ongea kizungu. Mueleze kwa kizungu nielewe.
so what tunasema ni Sally was married to Shed and this is the brother to Shed. Okay?
Yeah.
Shed was living in USA. By the time he was in USA, Sally seduced Ramsey, and it happened that Ramsey slept with Sally. Are you getting me? So the moment Shed was coming from USA, we had to conduct a loyalty test, a surprise loyalty test.
Now,
So we had to go to the house where Sally was living. And on the moment that we reached at the house, we found Sally and Ramsey in
Wakanipata na Sally kwa kitanda.
on the bed,
bed. Yeah. Okay. They were covered in the towels. Okay. So Ramsey happened to open up and say everything that happened. But Sally didn't agree to say anything, everything that happened. So Sally was saying that Ramsey was trying to rape her or they were fixing a sink. But Ramsey said that they were not fixing the sink, they were fixing the other things. Eh? So actually, we've been having some cases that we haven't yet solved. So it happened until the grudges have been developing until the things that Shade is claiming that were found in the house belong to him. So we are trying to solve everything. So that's why we are here to just explain to you, because I saw you as an innocent guy. So I'm trying to solve everything, bro.
Unajua wewe unaishi na mwizi na ukiishi na mwizi pia wewe ni mwizi.
Mm? Yeah. Mm? So we are trying to like tunataka kuambia the reality.
you are calling me a thief.
Ah, no.
Ni wewe upate sasa mimi
No.
Eh,
sijui kizungu
No, akwambi eh? Akwambi kwamba wewe no, sikiza bro,
you are calling me a thief now.
Kaa.
sikiza, sikiza. Akwambi kwamba ni mwizi. Anataka kukuepusha and that's why we are here. Unaona? Hatungetaka tukuje na shade because inge develop the issue tunataka we are helping.
Sisi tunataka kuachana na huyu shetani.
Sawa? So we want to help. Unaona bro, kama ni mtu mzuri, you will help us recover the thing that Shade is under depression.
I don't have that problem.
He's under depression.
I can help you to get your things.
Yeah, that's what we want, bro.
That's the only thing.
That's what we want.
That's the small thing I can command.
Sawa. So, yeah.
You are a Nigerian guy, help us to roga Sally.
I cannot.
Mimi sijui
Eh?
I cannot.
kizungu.
And if she try me, she know I come from Nigeria.
Eh? So, okay. Eh? So it's
I come from
Help us to roga.
okay, iko hivi. So the thing is, bro, acha uroge.
Yeah.
Sasa nimepitia a lot. Unaona Chevana anapitia.
Hapana, ngoja.
Sawa, unaona Chevana anapitia. Sawa. So the thing is, there is this guy that we wanted to meet with by the name of Rich.
Yeah. I need to meet this guy.
Okay.
I need to understand the whole story. Where it started.
So, Sally chooses to live with Rishi.
My brother, I swear, the man that I've invested that girl, the man that I've invested that girl, I swear I'm going to witch her. My friend, I don't, you think that I'm laughing?
Bro.
I'm telling you the truth. I swear before God, the man that I've invested that girl, I go witch her.
Eh? How much have you invested in Sally?
I go witch her. I'm telling you, I go witch her.
How much have you invested in Sally?
I'm wasting a lot of money to that girl.
You are saying that you are
There's some things she own. There's some things she own under her name that I. You think I can live with this?
Sasa kwani ngoja.
Skiza. Wait a minute.
I cannot. I
Guy, Salina yeye
Skiza,
cannot, my brother.
kuloga.
skiza bro.
I go witch her. I swear before God that I go witch her.
She bro, she's owning some properties under her name, but your things.
Let me tell you the truth. I'm from Nigeria. Oh. I'm from Nigeria. She should understand that thing.
Your things but under her name. Bro, ni kama Sally, that's the trick anatumianga.
Mama Sally. Wa walai.
Hmm?
Sasa sikiza, unasikia Kiswahili, si ndio?
Anasikia.
Sally pia yeye, unaona tu pia brother yangu alikuwa venye huko. Unajua sasa inaweza kuita mjinga. Kwa sababu gani?
You are calling me a fool.
No, no, no.
Wait nikueleze.
No. Me not foolish.
Sally, okay.
Hey, I don't understand.
Sikiza, acha nikwambie. Hata pia yeye brother yangu alinunua gari akaandikisha kwa jina ya Sally, ndio Sally amebeba hiyo gari ameuza. Sijui ndio title deed, ndio huyo pia Sally ndio huyo amepotea naye.
Your brother is not serious. I go witch her. I swear before God. I swear my 10 fingers on the sky. Oh. I go witch her that boy.
Shady.
You don't know. I go witch that girl. Sally will never rest.
Girl.
If she did what she did to your brother, I swear before God, I go witch her. I come from Nigeria.
Sasa pia wewe maybe umempea gari amesign mali.
There's some things I wrote under her name.
Basi wewe kuisha.
So iko hivi.
Me, do you know me?
Don't so
Do you know me?
Oh, what's your name?
Hey, my name is Obina now. Ah, hey, you think I'm going to let that girl to go easily?
Eh, unajua jamaa pia anafurahisha.
Kwanza saizi ako wapi?
I'm from Nigeria.
Saizi ako wapi?
She cannot go out with my things.
Saizi ako wapi?
Trust me.
Saizi ako wapi?
I swear before God.
Saizi ako wapi?
She not enjoy that thing.
So bro, let me
Saizi ako wapi?
No, I know where she is.
tell you one thing. Wacha nikwambie, uchawi si not the best thing.
No.
Sawa? Sikiza, the thing is, yeah, okay, it's iko hivi.
Some things you need to involve, bro.
Let's meet with Richie.
See now, some things you need to involve.
Bro, let's meet with Richie, then we confirm everything. Okay. We confirm everything. I think we should have Sally here.
Whether we'll meet a rich or no, me what I'm now making it clear. That guy never rest in peace. We never rest with my things. So I'm telling you, never be in peace with my things. I'm a Nigerian guy now. Uh-uh. I swear and I repeat, I'm going to reach that guy. She cannot go with my things easily the way she went with these things of his brother.
So, bro, yeah, so bro, the thing I'm saying, I'm so happy, bro.
Hey, I'm telling you. Uh-uh.
You've cooperated and that's what I wanted. Sikuwa nataka vurugu. So the things, some things zenye amesema, they'll annoy you, but they're the reality for the thing that happened. So he had to explain to you.
Yeah, I understand.
Okay.
Understand. It's better you annoy me one than every time I remember it, it kills me inside.
Yeah.
I don't want that.
So guys, I think tushaongea. We got solved here. So is Sally in the house?
Currently, she's not in the house, of course.
She's in the house.
She went out for the things I told her invested for her name. Yeah.
Okay, so this is the best time so that you can go in the house. Can you allow us to see the things that are in the house and capture the things and record them?
No wala. No wala, we can go.
There's no problem.
No wala. We can go and see.
Guys, God work hivyo. Umeona tukutana na what you said, what's your name?
Obina good now.
Obina.
Yeah.
So Obina shatukubalia na guys, thank you so much. Your prayers in work. So Salia yuko na maybe Salia kwa expect kwamba this guy anaweza tukubalia. So wacha tufike.
Sasa akijua tu tunajua hizo vitu atauza vitu hata za usho.
So yeah, so the thing is, let's act as soon
Akijua tu. Brother.
You know me very well.
as possible.
You don't know me now.
Yeye mimi nakuonea huruma.
She cannot do anything with my things too. I'm telling you, she never be in peace.
So eko hivi.
Uh-uh. You want me to repeat myself several times?
Let's not the waste time. Okay, bro, let's not waste the time. Let's go to the house, check out the things, bro, we record so that you can go, so we can have the full evidence, okay? Yeah, then we'll search for the guy named by the name of Richie. Then I search with, I think we should do it as a surprise. Rich, you and Sally, so that we know everything.
No, wala. I'm available. I'm available.
Don't cry.
I'm not crying. It's just paining, bro.
Thank you. Thank you so much, bro. Thank you so much, bro.
Unakaa kama unataka kulia bro.
Just paining.
Thank you so much. Thank you so much, bro.
I'm not crying.
So guys, wacha tufike kuangalia hizo vitu na tunaamini kwamba Mungu ametusaidia everything na tumemaliza this interview. Atakuwa amejaribu kuwa na commotion kidogo, but our brother here ameelewa. So guys, thank you so much. Remember to subscribe. Wacha tufike kwa nyumba tuangalie hizo vitu, tuconfirm kama ni kweli before Sally arudi aanze kuvurugu zake na tutashukuru. So guys, until next.